Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Alfannan Adam Malaika, CEO wa Malaika Classic Tanzania, na nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa ambao wameniunga mkono ama wametuunga mkono Malaika Classic Tanzania katika hafla yetu ya The Quality Madina Event. Wote waliohudhuria tunawashukuru na tunaomba radhi kwa mapungufu ambayo yamejitokeza. Alkamaru lillah, wanadamu sisi hatujakamilika. Kwa hiyo kama kuna mapungufu yoyote yamejitokeza, tusameheane, tutajirekebisha katika eventi zijazo, kwa sababu Madina Event ni event ya season, yani inaendelea, kwa maana hatujaishia hapo. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda tunajirekebisha na kudhihirisha hili. Tukitazama tulipotoka na tulipo ni tofauti. Eventi zilizopita zilikuwa na mapungufu mengi. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda tunazidi kurekebisha moja baada ya lingine. Nadhani kwa waliohudhuria ya la Temeke pale halmashauri Duse na waliohudhuria hii iliyopita The Quality Madina Event ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo naamini mapungufu yaliyojitokeza juzi basi tutayarekebisha lijalo. Hivyo hivyo tunazidi kukua na kulifanya Madina Event kuwa bora zaidi katika event za Tanzania za kikasida. Na pili, niweke sawa jambo moja. Tulilipia sisi Hyatt Regency Hotel Kilimanjaro na kila kitu kilifanyika, lakini bahati nzuri ama mbaya lilikuja jambo la kitaifa pale Hyatt Regency ambalo la Kitanzania Tanzania la kimisi Misi Tanzania kama sikosei, tukaitwa na muafaka wake ukapitwa tufaulishwe, yani wao kwa wao wamezungumza hoteli baina ya hoteli ili tufaulishwe tufanyie jambo letu pale New Africa Hotel ambayo kwa sasa na wanatumia 4 point. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko ambayo yalijitokeza ndani ya wiki ya mwisho. Kwa hiyo kubadilisha matangazo yetu tukashindwa, lakini ni jambo ambalo sio la kufeli, ni jambo ambalo la kufaulishwa baina ya hoteli na hoteli. Walizungumza, tuliwapa tu masharti wapate hoteli ambayo quality ni ile ile, isiwe quality nyingine, isiwe chini ya wao, yani quality ni ile ile kama pale Kilimanjaro. Kwa wao wenyewe wameridhika na vigezo vya pale, wakatufaulisha pale kwa sababu zote ni nyota 5. Kwa hiyo tusionekane kama tumejinadi kuwa tunavunja rekodi nyota 5 Kilimanjaro alafu ikawa tofauti, tukaonekana kama maneno ya kutunga tunga. Kwa hiyo hiyo ndio kilichotokea, na alhamdulillah kila mtu alioingia pale kajionea quality ni ile ile, nyota 5 hoteli na rekodi makusudi yetu ya kuvunja ilikuwa ya hapo pale pale. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana Thamarat TV, niwashukuru sana wadhamini wetu wote Mamiu, nimshukuru sana Bi Aisha Sururu Foundation, mwenyekiti wa Aisha Sururu Foundation. Na The Quality Madina Event ni kama nilivyosema awali, ni event ya season inaendelea, na Mwenyezi Mungu akitupa uzima na uhai insha Allah, Madina Event inayokuja itafanyika mkoani. Bado tuna research katika mkoa ambao utatufaa, lakini mpaka sasa mkononi kwangu nina Mwanza, nina Arusha, nina Tanga na nina Tabora. Mikoa hiyo minne tunafanya research zetu, na viongozi hivi punde tutasafiri katika mikoa hiyo ili kuona mkoa gani utatufaa wa kupeleka ili jambo na likapokelewa. Kwa hiyo na tunakusudia Mwenyezi Mungu akituweka uhai na uzima, Idi pili, Idi al-Fitri ambayo itakuwa mwezi wa 5 mwanzoni, Idi al-Fitri tutaleta Madina Festival Idi al-Fitri. Madina Festival Idi al-Fitri ndiyo jina ambalo tunakwenda nalo. Madina Festival Idi al-Fitri itakuwa Idi pili ya Idi ndogo ya Idi al-Fitri.
Hilo ndo lengo letu, na itafanyika mkoani. Mikoa minne ambayo nimetaja hapo awali ndiyo tunayoitazama kwa sasa. Mkoa mshindi basi tutapeleka huko. Niwashukuru wote waliochangia, waliotushauri, waliofanya ili jambo liwe bora na liwe zuri, kila mtu akalipenda. Baada ya kusema hayo machache, wala afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.